Ifuatayo ni baadhi ya mambo mazuri ambayo serikali imeyafanya. Moja, wananchi wakiwemo watumishi wamegawiwa viwanja vya makazi bora vitakavyouweka mpango mzuri wa mji wa Wasso na Loliondo. Pili, mishahara inalipwa kwa wakati. Tatu, ajira mpya zinapatikana kwa kiasi kidogo na wanaoajiriwa wanapata posho na nauli kwa wakati. Nne, naishukuru serikali kwa kuruhusu upandishwaji vyeo, madaraja na kubadilishiwa muundo wa utumishi baada ya kusimama kwa muda mrefu. Tano, fursa ya mafunzo ya muda mrefu, astashahada, stashahada, shahada ya kwanza, shahada ya uzamili ambayo mwajiri hagharamii. Sita, naishukuru ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa kuendelea kutoa huduma ya usafiri wa kuja na kutoka kazini kwa wafanyakazi waliopo makao makuu. Saba, baraza la wafanyakazi limekuwepo ila halijafikia lengo la vikao viwili vya kisheria kila mwaka wa fedha kama mkataba unavyotaka. Nane, maabara zimejengwa kila shule ya sekondari ingawa baadhi hazijapata vifaa. Tisa, huduma ya maji imeboreshwa na wananchi na ofisi za halmashauri. 10, baadhi ya madeni na malimbikizo yamelipwa na baadhi bado hayajalipwa. 11, kikokotoo kimeahirishwa na tunaomba kifutwe kabisa ili turudi kwenye mfumo wa zamani. Ndugu mgeni rasmi, Mei Mosi 2019 una ujumbe usemao Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana, wakati wa mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Ujumbe huu tusaidie kuboresha maisha ya watumishi wa wilaya ya Ngorongoro kuelekea uchumi wa kati, uchumi wa viwanda kama ndoto ya serikali yetu.
Hamasishaneni ili muwe na mshikamano wa kuweza kudai maslahi na hali bora ya kazi, na ndio historia ya hizi sherehe. Lakini jambo langu la pili ni kukumbusha nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi kwa viongozi, kwa maana ya wasimamizi wa kazi na wafanyakazi, ndio msingi wa mafanikio sehemu za kazi. Na nikisema mafanikio, ndiyo yatakayoongeza tija sehemu za kazi. Kwa hivyo ni lazima sisi wafanyakazi tuongeze ubunifu, lakini tuwe na nidhamu. Na kwa upande wa pili, viongozi na wasimamizi sehemu za kazi, mmesema kwenye risala hapa, viko viwingu vingi vya wasimamizi maeneo ya kazi kukalia maslahi ya wafanyakazi au watumishi walio chini yao. Serikali imeshatangaza watu wapandishwe madaraja, wakuu wa idara na wasimamizi sehemu za kazi. Mmeanza kulifanyia kazi hilo au ndio wakati wa kuficha mafaili ya wengine? Wafanyakazi wanahitaji kujiendeleza, kwenda masomoni. Wakuu wa idara na wasimamizi ndio watu wa kwanza wanaotakiwa kuwatolea mapendekezo na kuwawezesha wahudhurie mafunzo na masomo. Tunafanya sasa hayo yote, ndio maana tunasema nidhamu, ubunifu, uwajibikaji na uaminifu ndio msingi wa tija. Ukiwa na mfanyakazi anayehitaji kujiendeleza, hakuna hata semina, acha mafunzo ya muda mrefu, miaka, morali ya kazi inatoka wapi? Haitapatikana. Na kama morali itakuwa chini, ni wazi tija na yenyewe itashuka. Kwa hivyo viongozi na wasimamizi sehemu za kazi, hili ni la kwetu. Na ukitaka hata kumkamua ng'ombe maziwa, Unapaswa umlishe vizuri, umpe huduma.
Naitwa na mkurugenzi.
Sasa wasimamizi, tunataka tija, tunataka matokeo mazuri, lakini je, tunawezesha wafanyakazi? Tunatengeneza mazingira ya mfanyakazi kuweza kujituma, kuongeza ubunifu ili aweze kuleta tija? Hili ni jambo linalosahaulika. Mshahara ni kitu kimoja tu, lakini mengi katika kuleta tija sehemu za kazi ni mambo ambayo hayana uhusiano na mshahara. Nimesema mshahara ni jambo moja, lakini yaliye mengi, na kwa wale waliojifunza usimamizi wa rasilimali watu wanayajua vizuri. Hayo mengine tunayafanya. Ndiyo. Na nadharia zote za kuongeza motisha na morali inazungumza hayo. Kwa hiyo kwa upande wa wafanyakazi niwahimize nidhamu, ubunifu, uwajibikaji na uaminifu ndio msingi wa mafanikio na tija sehemu za kazi. Ninapokaribia kumaliza, nirudie tena, kuna kero hapa, msururu wa kero zimewasilishwa kwa waajiri, ziko kero zimewasilishwa halmashauri. Kaimu mkurugenzi mtendaji huko hapo, risala hiyo unayo. Hizo kero inawezekana mimi sio mara ya kwanza kuzisikia, kwanza kuisikia. Hizi zingine nimesema kaimu mkurugenzi zichukue, mimi nitafanya ufuatiliaji, na siku tutakapokuja kuzungumza na CMT, mimi naomba tupate majibu, na zenyewe tunatoa siku 30 tupate majibu ya hizi kero zinazowahusu. Mmefikia wapi? Swala la afya na usalama kazini bado ni tata. Wafanyakazi kada za chini, walinzi.